Kitabu Nikah, chuo cha ndoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Naendelea na darasa yetu na leo tutasoma babu ishrati nisa. Babu ishrati nisa. Huu ni mlango unaoelezea matangamano mema na wanawake. Babu ishrati nisa, huu ni mlango unaoelezea matangamano. Matangamano ni kule kuishi, ule utaratibu wa mtu kuishi baina yake yeye na mke wake. Matangamano haya yanaweza kuwa ni mazuri na vile vile yanaweza kuwa ni mabaya. Kwa hiyo sisi katika Uislamu tunafundishwa namna gani tutaishi na wake zetu. Anasema Sheikh Allah mrehemu, yalzamu kulla wahidin min az-zawjayn, inalazimu kwa kila mmoja katika wanandoa wawili, muasharatu al-akhar, kutangamana na mwanandoa mwingine au kutangamana na mwanandoa mwenzake, bil ma'rufi, kwa wema, au bil ma'rufi, kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Yalzamu, inalazimu, kulla wahidin, kila mmoja, min azawjaini, katika wanandoa wawili, muasharatu al-akhar, kuishi kutangamana na mwingine. Kwa muashara ndiyo fa'il ambaye ni muakhar, na hii kulla ni maf'ulu bihi muqaddam. Takdiri yake ni kusema yalzamu muasharatu kulla wahidin min az-zawjayn, lakini ikacheleweshwa hiyo fa'il na akatangulizwa maf'ulun bihi bil ma'ruf, kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Al-ma'ruf katika lugha ya kisheria ni yale mambo ambayo watu wa jamii husika, wale wastaarabu wao wameyafanya hayo mambo kuwa ni mambo mazuri. Hilo ni jambo la kwanza. Al-ma'ruf ni yale mambo ambayo jamii husika wanahesabu kwamba hayo mambo hayo ni katika mambo mazuri. Halafu sharti la pili, ili iwe maarufu isipingane na sheria. Isipingane na nini? Na sheria. Kwa kila watu wana maarufu yao. Kila watu wana maarufu yao. Waswahili wana maarufu yao, Wazungu wana maarufu yao, Waarabu wana maarufu yao. Na hao Waarabu pia wanatofautiana. Kwa hata sisi Waswahili pia au sisi wa Afrika tuna maarufu yetu, lakini Tanzania hii ina maarufu yake. Alafu sisi wa Tanzania tumetofautiana, watu wa pwani, watu wa bara, watu wa visiwani. Hiyo bara pia imetofautiana. Sasa yale mambo ambayo katika Jamii yenu yanahesabika ni mambo mazuri na hayakhalifiani na sheria. Wewe unatakiwa uishi na mwanamke kwa utaratibu huu. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanawake huku kwetu Tanzania hawabebi watoto mgongoni. Unajua hilo au hamlijui? Huwezi kumuona kabisa mtoto mgongoni. Sitaki kusema kabila fulani, nikaanza kusema makabila ya watu, lakini kuna watu habebi mtoto mgongoni. Hata mtoto aliye vipi atampakata hapa tu yeye basi. Habebi mtoto kwenye nini? Kwenye mgongo. Si tamaduni zao wao, hawajazoea hivyo. Sasa wewe ukamuoa mwanamke wa sampuli hiyo, mtoto wako alia na yeye anapika, ukamwambia mbebe mtoto mgongoni uendelee na shughuli zako, mimi siwezi. Utampiga makofi au utaweza kumfokea kwamba nyinyi mnadeka sana nyinyi. Si katika tamaduni zao, si maarufu kwa wao hilo jambo. Haya, kuna makabila mengine yeye atabeba mtoto mgongoni, sawa, na atatwanga muhogo mpaka utalainika, utakuwa unga, na mtoto wake mgongoni yuko naye. Mwingine hawezi, yaani ukimpatia unga muhogo ile au twange ule unga hawezi, hata umfanye vipi hawezi. Kuna baadhi ya makabila wanawake wanalima hapa hapa Tanzania, tampatia shamba analima kweli kweli, heka 2 heka 3. Na kuna wanawake wengine kupalilia majani hawezi, kwa sababu sio maarufu kwa wao. Kuna baadhi ya makabila atakula ugali mchana, si ndio? Atakula ugali asubuhi na atakula ugali usiku. Kuna makabila mengine huwezi kumlisha ugali siku mbili mfululizo, hawezi. Mimi si watu hao. Lazima atakula ugali kidogo, lakini usiku atakula za chapati, sawa, andazi, maharage, chai. Kuna baadhi ya matabaka ya watu usiku kwa wao hawapiki, yani hapiki usiku. Usiku watatoka yeye na familia yake, watakwenda mahala, watakula kachori kidogo, sambusa, watarudi zao nyumbani. Hapiki. Hawawezi. Sasa ataagiza mtu, sawa, anunue apeleke nyumbani. Ndio maisha yanayoishi wao hivyo. Na ndio maana unaweza kwenda mahala ukachumbia wewe, watu wakuangalia kweli wewe salafi mwenzao, lakini mbona mfumo wa maisha unaoishi wewe wao hawaishi mfumo huo? Je, utaweza kukaa na mtoto wao kweli au itakuwa ni ugomvi? Sasa wenyewe wanakushauri, bwana, kweli wewe ni mwenzetu, ustadhi wewe, shekhi wetu, lakini kwa maana sisi tunavyoishi, wewe huwezi kuishi na mtoto wetu, sawa? Sababu wewe ushazoea kula uono, si ndio? Ndio chakula chako, yaani haiwezi kupita wiki bila kula uono. Wenzako uono hawali, wanafanya kusikia tu uono uono uono, si maarufu kwa wao. Hivyo hivyo kila watu wana mambo yao. Haya mambo haya muda wa kuwa hayakhalifiani na sheria, sawa, yanaitwa nini? Al-ma'ruf. Kuna baadhi ya mataifa, kuna baadhi ya watu, makabila, au kuna baadhi ya matabaka ya watu hawafui nguo. Hafui nguo, yani hawezi kufua nguo. Hii jambo halipo kwao. Sasa wewe unapokwenda kumwoa mwanamke, unatakiwa yule mwanamke uishi naye bil ma'rufi, sawa, sio kwa wema. Watu wanatafsiri al-ma'ruf kwa maana ya wema. Watu wengi huwa wanatafsiri hivyo bil ma'ruf, sheni kwa wema. Al-ma'ruf kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema kwa hao watu. Wao wenyewe wanatafsiri hili jambo, wanatafsiri hili jambo ni katika yale mambo mema. Kama ni tafsiri sawa, wanalitambua hilo. Sasa hapa kuna maelezo ahlul ilm huwa wanayatoa kwamba al-ma'ruf katika maisha ya ndoa Yanazingatiwa maarufu ya nani? Maarufu ya kwako wewe mume, umezoea kula ugali wa bada, si ndio? Na dona kila siku, au maarufu inayozingatiwa ni maarufu ya mke. Hapa pana maelezo hatuwezi kuingilia kwa sababu darasa yetu kidogo imechelewa kuanza. Almuhimu ya kwamba wewe unatakiwa uishi na mke wako kwa vile inavyojulikana kuwa ni wema. Sasa shekhe akafafanua huo wema akasema, minasuhbati jamila, miongoni mwa usuhuba ulio mzuri, wa kafi aladha, na kuzuia maudhi. Minasuhbati jamila, miongoni mwa usuhuba ulio mzuri, wa kafi aladha, na kuzuia au kuondoa maudhi, wa alla yamtulahu bihaqihi, na asimcheleweshe haki yake. Wa alla yamtulahu bihaqihi, na asimcheleweshe haki yake. Asimcheleweshe. Almatlu ni kuchelewesha kitu na uwezo wa kufanya uko nao. Wa alla yamtulahu, na asimcheleweshe bihaqihi, haki zake. Mke asimcheleweshe mume haki zake, na wala mume asimcheleweshe mke haki zake. Una uwezo wa kutekeleza, tekeleza. Sasa haki hizo ni zipi? Akasema wayalzamuha, na inamlazimu mke. Wayalzamuha, na inamlazimu mke mambo yafuatayo. Akataja mambo matatu. Taatuhu, kumtii yeye mume, filistimtai, katika kustarehe au katika tendo la ndoa. Taatuhu, kumtii yeye, ina maana haya mambo ya mwanzo aliyozungumza haya, suhbatul jamila wa kaful adha, haya mambo yanamhusu mke na mume. Mke aishi vizuri na mume wake, na mume naye aishi vizuri na mke wake. Kila mmoja azuie maudhi kwa mwenzake, na kila mmoja asimcheleshee mwenzake haki yake. Asili ya mizozo yote katika ndoa, mizozo yote katika ndoa, kikaa katika vikao, ukisikiliza kwa makini utaona ya kwamba hii misingi mitatu imekosekana. Ndoa yoyote unaijua wewe, hata ndoa yako, mzozo kitokea, kichunguza utakuta ya kwamba imma usuhuba baina yako wewe na yeye, kuna mmoja amevunja usuhuba mzuri kwa mwenzake, kuna mmoja tu kavunja usuhuba mzuri na mwenzake, ima kwa kujua au kutokujua, au kuna mmoja kamudhi mwenzake, ima kwa kujua au kutokujua, au kuna mmoja amechelewesha haki ya mwenzake, alitakiwa atekeleze hivi sasa, yeye atafanya kesho, ima ni mke au ni mume. Ndio maudhi, ndio ugomvi wote unaanzia hapo. Sasa sababu ya hayo kutokea, kila mmoja na sababu zake. Sasa katika hayo mambo ambayo hutakiwi kuchelewesha kwa mwenzake, kwa upande wa mwanamke, taatuhu, kumtii mumewe, filistimtai, katika tendo la ndoa, kwa sababu mwenye haki ya tendo la ndoa ni mume na si mke. Na ndio maana mke wako wewe anaweza kukudai tendo la ndoa ukamkatalia, kwamba mimi nimechoka sasa, niache nipumzike zangu, wala usipate dhambi. Sawa? Kwa sababu wewe ndiye fa'il na yeye ni mafuulu bihi. Sasa mafuulu bihi hawezi kufanya kazi bila fa'il kuwepo, si ndio? Yeye ndio amili wake na yeye ni maamul. Kwa hiyo tendo la ndoa ni haki ya mume, ijapokuwa pia na yeye mwanamke ana sehemu chake, lakini sehemu kubwa ya tendo la ndoa ni haki ya mume. Na ndio maana hadithi zote zinazungumzia tendo la ndoa zinaegemezwa kwa nani? Kwa mwanaume. Hata ile hadithi ya kwamba mwanamke atakapoitwa na mume wake katika kitanda chake kisha akakataa, si ndio? Analaaniwa na malaika mpaka asubuhi iingie. Sio mwanaume naye akihitajiwa tendo la ndoa na mkewe pia naye akikataa atalaaniwa. Yeye halaaniwi na mtu yoyote, wala halaaniwi na yoyote, si Allah wala si malaika.
Kwa maana tendo la ndoa ni haki ya mume, na ndio maana akaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, kwa sababu kuna kipindi atahitajia tendo na ule mke hawezi kufanya lile tendo, ima kwa udhuru za kisheria au ima kwa maradhi. Na hapo ndio tuna umuhimu wa kuwa na mke zaidi ya mmoja, kwamba mtu mwenye mke mmoja anapata mateso mengi, atabika sana. Basi yeye na barobaro tofauti yao ni ndogo sana, lakini wanakaribia kufanana kwa sehemu kubwa. Jambo la pili, wa adamu al-khuruji, na kutokutoka au na kutotoka. Wa adamu al-khuruji, na kutotoka, wa safari, na kusafiri, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake au kwa idhini yake. Idhini ya nani? Ya mume. Na hili wanawake wa kileo limewashinda, limewashinda kabisa. Swala la kutoka katika nyumba ya mume wake bila ya ruhusa yake limewashinda sana, hawasikii hata kidogo. Kipanda daladala, asilimia kubwa ya abiria ni wanawake kuliko wanaume. Sijui wanatokaga wapi. Ukipanda daladala yoyote tu utakuta abiria wengi ni wanawake, wengine ni watu wazima, wasichana, sijui wanakwendaga wapi na wanatoka wapi. Lakini suala la mwanamke kutoka katika nyumba ya mumewe bila ruhusa ya mume wake ni jambo la kimakosa kabisa, kwa nas katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, walqiyamu bil khabz, na kusimamia kuchoma mikate. Walqiyamu bil khabz, na kusimamia kuchoma mikate. Kwa maana kama tamaduni zao wao mikate inachomwa nyumbani, sawa, basi mke kazi yake atachoma mikate, wal ajni, na kukanda ngano, wal ajni, na kukanda ngano, wa tabkhi, na kupika, wa nahwiha, na mfano wa hivyo. Ni majukumu ya nani hayo? Ya mke, kwa sababu ndio almaarufu hiyo, ndio almaarufu hiyo. Vile vile itaingia mambo ya usafi, kupangilia mambo ya ndani, kuwatunza watoto, vyombo vya ndani, nguo za mume, na kuangalia mambo hayo. Ni mambo ya kike, hayo ni mambo ya kike. Na hivyo ndivyo walivyokuwa wake Mtume na wake wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifanya shughuli katika majumba yao, na wanaume kazi yao ni kutafuta nini? Pesa, na kwenda kufanya kazi, kutafuta biashara. Hii ndio asili ya mwanamke. Lakini katika zama zetu makafiri wamepambana kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba mwanamke anaacha ule wajibu wake wa shughuli za nyumbani na yeye kwenda kutafuta. Ukatokea ufisadi mkubwa sana huko nje ya nyumba yake. Sisi tunatakiwa tuwalee watoto zetu na mabinti zetu na tuwahimize wake zetu kwamba wao watakiwa watulie katika majumba yao. Sisi ndio tunatakiwa tutoke tukatafute pesa, tukirudi nyumbani tupate mahala pa kupumzika. Sio wewe unatoka unakwenda kutafuta pesa, na mwanamke naye pia anatoka na kwenda kutafuta nini? Kutafuta pesa. Nani atakayesimamia shughuli za nyumbani? Jambo haliwezekani. Shida yetu tulipige vita hili jambo hasa na kulikemea moja kwa moja, na mifumo ambayo imewekwa inapelekea hivyo. Sasa sisi tunatakiwa tusiwe ni watu ambao tunapelekeshwa na fikra za watu. Mlee mtoto wako, binti yako, mke wako, zungumza naye, tulia, tulia nyumbani, tulia, tulia nyumbani. Mimi mwanaume ndo kazi yangu kutafuta pesa. Haya, tuendelee mbele. Yale maneno ya baadhi ya watu wanawadanganya wanawake kuambia kwamba wewe kazi yako ni kuzaa na tendo la ndoa basi. Haya mambo haya mengine ni ihsani tu wamfanyia mume. Haya si maneno anatoa wapi? Na kuna baadhi ya mashekhe wanayazungumza haya maneno, hawaoni hata haya.
Kama vile mke wake pia anaweza, kama vile mke wake pia amwambia maneno hayo hayo. Kumbe mke wake ametulia zake nyumbani na msubirie mume, lakini anazalisha fikra kwamba eti haya mambo anatufanyia wanawake haya ni ihsani tu anatufanyia sisi wenyewe, kazi yao ni kuzaa. Sasa ukishazaa mtoto atamlea nani? Ukishazaa mtoto nguo za mtoto atamfulia nani? Mtoto atamwogesha nani? Sio wewe mwenyewe mwenye mtoto. Kwa hizo sio fikra za sawa sawa, tunatakiwa sisi tuzipige vita fikra hizo. Haya, hizo ni haki za mambo ambayo yanamlazimu mwanamke kumfanyia mumewe.